Nasoro, wewe jana kibarua chako kilikuwa pale Sokoine Stadium kwenye dimba ambalo Young Africans hajawahi kuonea urahisi dimba hilo. Matokeo ya jana yanamalizika bao 2-1, lakini ni kama kwa namna moja au nyingine Prison wangekuwa vizuri, wangefaulu kuwauliza maswali magumu ambayo pengine yangepelekea sare. Mchezo uliutazama vipi?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehma, kutufanikisha leo kukutana tena. Mpira jana kila mtu kaona. Alafu ujue kwanza Mbeya Yanga hajawahi kupata goli nyingi. Uwanja wa Mbeya kwa Yanga ni mgumu sana miaka yote. Sawa. Kwa hiyo jana sisi kwanza tunashukuru kupata pointi 3 na kuendelea kubaki kileleni, kwa sababu mpaka sasa hivi kileleni kuna baridi kali sana. Inabidi tunahitaji makoti. Si ushaelewa? Kwa hiyo mpira jana ujue, ndio maana juzi niliongea kitu. Usiseme Yanga imeshuka. Kipindi hichi kila timu inajizatiti. Kwa sababu jana Yanga ndo kamaliza mzunguko wa kwanza. Tunakwenda mzunguko wa pili. Kwa hiyo hatua tunaweza kwenda hizi tena. Sio zile watu maana kipindi cha mapumziko hapa watu wamesajili, watu walikaa kambini, watu wamefanya mazoezi. Kwa hiyo watu unakuja kucheza nao wapo vizuri. Tusitafute visingizio. Watu tunaokutana nao wapo vizuri. Kama timu yako ya kusuasua hautopata pointi 3.
Wanasema mpira ni mchezo wa makosa, na makosa waliyafanya Young Africans yakawagharimu kadi nyekundu kwa Metacha Boniface Mnata. Unafikiri tatizo lilikuwa wapi kati ya golikipa na beki? Wapi chanzo cha tatizo kilipoanzia kupelekea kadi nyekundu, na unadhani ilikuwa sahihi kwa maamuzi ambayo yalifanywa kwa mlinda mlango wa Yanga?
Matatizo walikosa mawasiliano kati ya beki na golikipa. Na ndio maana wamechanganyana. Kwa Metacha Mnata kadi nyekundu mimi simlaumu. Unachukua kadi nyekundu kuna matokeo mawili, kama vile inaweza kupatikana goli, inaweza kukosekana goli. Lingekosekana goli, watu wengi wangemfurahia Metacha Mnata alichokifanya kizuri. Kwa sababu kuna mawili kwenye faulo. Kuna kupata au kukosa. Na ndio maana huwezi kumwacha forward tu anaenda moja kwa moja akafunge tayari ushashindwa. Tafuta faulo ipatikane, kitu gani kiangaliwe. Kwa hiyo Metacha Mnata mimi simlaumu kwa mechi ya jana. Ni swala la kawaida tu kadi nyekundu. Na Yanga sisi na sisi Yanga huko tushatoka kwa masuala kukaa kulalamika mchezaji, sio kwa nini? Hayo kazi ya Gamondi kambini. Kama yule kakosea, kapatia, hiyo kazi ya Gamondi.
Kadi nyekundu iliyokwenda kwa Tanzania Prison yani ilikuwa ni kadi sahihi kutolewa kwa mchezaji kwenye kile ambacho alikifanyiwa, kwa namna ambavyo uliutazama mchezo ukiweka mbali ushabiki?
Ujue mimi siku zote sipendi sana kuongelea ushabiki, napenda kuongelea ukweli. Na kila siku naongea marefa yetu wana shida. Kila siku naongelea marefa yetu wana shida. Na juzi unakumbuka niliongea marefa wa Tanzania wengi wana shida. Ile ilikuwa sio kadi nyekundu. Mimi sijaona sehemu ya kutolewa kadi nyekundu kwa mimi. Ile ilikuwa sio kadi nyekundu. Ila marefa yetu ndio tushawazoea, sio mechi moja. Mechi nyingi ukiangalia marefa wanavurunda. Watu tunaongea lakini marefa hawajirekebishi.
Licha ya kuwa pungufu, lakini Prison bado hawakufanikiwa kupata matokeo ambayo pengine labda yangepelekea sare au kuondoka na alama tatu. Yanga aliwawini wapi licha ya kuwa walicheza pungufu kabla ya ile kadi nyekundu kutoka?
Yanga alipowini wao kitu kimoja, ujue siku zote mkishapungua mtu mmoja, sasa inabidi kila mtu ajitume mara mbili yake. Na ndio maana uliona watu walijituma na kuwazuia Prison kusudi wasilete hatari, kwa sababu mkishasema mmepungua mrudi nyuma, maana yake watu wanafanyaje? Wanakuja. Na ndio maana kama uliona Yanga mtu kapungua, lakini watu wamebaki vile vile, watu wa mbele wanasubiri, wa nyuma wanazuia, watu wanakuja wana process mpira. Kwa hiyo Prison wakaona hapa tayari washafeli. Na ndio maana kitu walichokifanya Yanga. Wameelewa kitu hicho. Ila mimi leo kuna swali, kuna kitu kimoja nataka kuongea kuhusu Azam. Unajua Azam kaja kutubadilishia mpira, kutuonesha mpira, ndio yeye kaja kutuboreshea ligi yetu. Ila Azam wana shida.
Wamekosea nini?
Azam wana shida. Ili swala tunaongea sana. Sasa inabidi sasa hivi inabidi lifike hata shirikisho waangalie. Ujue kwa mfano mechi za Simba na Yanga wakicheza na Azam, kwa nini marudio yanakosekana?
Yaani kwenye mechi ya Simba aliyocheza na Azam kuna vitu ambavyo vilimisipress.
Nimekuambia tena hii fuatilieni. Unajua tatizo waandishi wa habari hamfuatilii. Mnafumba macho na ndio maana sisi mpira wetu unashuka. Kwa sababu gani? Angalia mechi za Azam na Yanga, angalia mechi za Azam na Simba. Azam hawatendi haki kwa mashabiki. Kwa sababu mashabiki wanataka mtu kacheza faulo irudiwe. Ni faulo gani? Sasa Azam hawarudii mechi hizo. Kwa hiyo watu hawajiridhishi. Na shirikisho linanyamaza kimya, sijui kwa sababu wana hela, sijui kwa sababu gani, lakini wanaondoa ladha ya mpira. Kwa sababu kuna mimi jana nimeangalia marudio, kwa sababu juzi nilikuwa sijaangalia mpira, nilikuwa nafanya kazi. Jana nilitulia kuangalia marudio mechi ya Simba. Ile aibu kama wenzetu wanaangalia. Yaani haionekani kama Azam wanaonesha basi kwa upendeleo. Kama mpira unavyochezwa usimame kwenye haki. Sio mpira watu wanatizama mpira sawa. Kuna faulo ukachezewa forward wa Simba. Ile mpaka leo watu marudio hatujaona. Sijui kama kuna watu wameona marudio. Wewe umeona? Sasa Azam kama wanaonesha Baumari.
Ya Pa Omar
Ujue tukisimama kwenye mpira tusimame kwenye mpira. Na Azam kama wameamua kuonesha mpira waoneshe mpira, watu waone burudani. Sasa usichague mechi hizi zinaonyeshwa marudio. Akichezewa Azam inaonyeshwa marudio. Azam akicheza alafu marudio hayaonyeshwi. Sasa hapo hakuna ladha mpira.
Naharibu.
Wanaharibu mpira. Shirikisho wakae chini na Azam waongee. Kama wanataka kuonesha mpira waoneshe mpira. Kama hawataki waondoke.
Tafute chombo ambacho hakina timu ligi kuu.
Si ushaelewa? Watu wapo wanaonesha mpira kwa sababu juzi watu wamekaa wanaangalia Simba. Watu wamekosa ladha mpira. Mechi alafu hazirudiwi. Si ushaelewa? Sasa hii clip itume watu waione, Azam wajirekebishe.
wanatakiwa wafanyie kazi haya ambayo Nassoro anazungumza.
Haya tunayoongea wayafanyie kazi. Na zaka
Mazuri yapongezwe na yale mabaya ambayo yanafaa kurekebishwa basi yazungumzwe.
sisi tunampongeza sana kuionyesha ligi yetu. Ila sasa ligi yetu anavyoionyesha, aonyeshe kila kitu. Sio mechi za Azam marudio hayaonyeshwi.
Usiwepo ukakasi.
Usiwe na ukakasi. Wewe ukiamua kuonyesha mpira, onyesha mpira. Sasa ukileta ukakasi watu wanashangaa, lakini wa nini? Akifikia kwenye hatua ya kuonyesha mpira, aondoe kwa ile timu ya Azam, hii Azam Media, hii Azam Football. Aonyeshe tu clear. Kwa hiyo maana umeingia mkataba unaonesha ligi, onyesha clear. Mechi ya juzi ya Simba mi Yanga, lakini mechi ya juzi ya Simba na Azam imewakosesha watu burudani. Marudio ya Azam wanaocheza halafu hayaonyeshwi. Sasa haya hayafai, burudani watu wanakosa. Kwa hiyo maana yake watu wanaonyesha kabisa Azam wanaonyesha udhaifu.
Mchezo dakika ngapi Nassoro?
Mpira unachezwa dakika 70 mpaka dakika 65.
Wanadhulumu
Angalia mechi za Yanga na Simba kama wakishakamatwa. Si ushaelewa? Sasa mpira tubadilike. Kwa vile ligi yetu sasa hivi wanatazamwa na watu wengi, inabidi tubadilike, marefa wabadilike, waende wakae chini, wajirekebishe. Mipira ichezwe dakika 90 ligi yetu.